Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutupatia ili tuweze kuzungumza ni kwa namna gani tiba asili inaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuweza kuimarisha afya ya binadamu kupitia njia mbalimbali, hasa hasa ulaji wa vyakula na matumizi ya mitishamba. Na kutokana na hivyo, mada yetu ya leo ningependa sana tuizungumzie kisukari ambacho kinaitwa type 1 ambacho mara nyingi tunaita ni juvenile diabetes au kisukari ambacho huwa kinawapata mara nyingi watoto. Na hichi kisukari au tunaita type 1 diabetes au juvenile diabetes ni kitu ambacho kimekuwa kikiwashambulia wengi, na sababu yake kuu kutokana na tafiti ambazo zimefanyika wakisema kwamba ni autoimmune disease. Sababu yake kuu ni autoimmune disease au genetically inheritance, yani maana ya kwamba unakuwa umerithi viambata mbalimbali kutoka kwa wazazi na kuweza kupata athari hiyo kwenye mfumo wa kongosho. Yani kongosho yako kwenye kipengele kinaitwa Islet of Langerhans inakuwa inashindwa au ina udhaifu mkubwa sana wa kuweza kuzalisha hii homoni ya insulin kwa ajili ya kuweza kusukuma sukari aina ya glucose iweze kuingia ndani kwenye cells kwa ajili ya kuweza kutengeneza nishati. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa sana wakiwa wana matumizi makubwa sana ya insulin injection, yani wanakuwa wanachoma sindano maalum ambazo ni za insulin kwa ajili ya kuweza kusaidia kusukuma hii sukari aina ya glucose iweze kuingia ndani ya mwili. Na kutokana na hivyo, leo ningependa kuwapa habari njema juu ya hichi kisukari ambacho tunaita ni type 1 diabetes au kisukari ambacho kinawapata watoto. Lakini ningependa pia nitoe angalizo. Tumeona kwamba hiki ambacho kinaitwa juvenile au type 1 diabetes kimekuwa sana sana kikiwalenga watoto. Sawa, lakini tumeona pia kikiwatokea hata watu wazima kipindi ambapo wanakuwa wameshakuwa wakubwa, na kutokana na lifestyle factors, jinsi ambavyo unaishi, vyakula unavyokula na vinywaji unavyokunywa, vyote hivi vinaweza kuwa vinachangia kuweza kuleta athari kwenye mfumo wako wa kongosho na kuweza kusababishia madhara. Na baada ya kusema hivyo, ningependa leo tuangalie the main cause, sawa, na tuelewe hii main cause inatokana na nini. Na kutokana na tafiti wamesema kwamba hichi kisukari ambacho ni type 1 kinasababishwa na kitu kinaitwa autoimmune disease. Tunaposema autoimmune, yani ni kwa maana ya kwamba kinga yako ya mwili inakuwa insulted, sawa, insulted au kama inakuwa imepata athari fulani na kuanza kubadilika na kuanza kushambulia seli ndani ya mwili, sawa. Sasa sisi tunafahamu kwamba autoimmune disease inatokana na kuwepo kwa seli dhaifu. Sasa inapokuwa kuna seli dhaifu ndani ya mwili zinatoa signals ambazo sio salama. Sasa zile signals moja kwa moja zikienda kwenye cells zina identify kama ni antigen. Sasa kama ni antigen zinakuwa verified kama antigen, kitu ambacho hakitakiwi kuwepo mwilini. Zile kinga za mwili zinaenda kushambulia zile seli moja kwa moja na kuanza kuziharibu. Sasa ikitokea labda umerithi kongosho, sawa, genetically umerithi kutoka kwa mzazi wako udhaifu kwenye kongosho, zile cells zinaanza kuproduce a specific type of signal ambayo ni inaonyesha ni udhaifu au ni kitu kama antigen kwenye kinga yako ya mwili. Kwa hiyo ile kinga yako ya mwili inaweza ikaanza kujirectify na kuanza kwenda kubadilisha au kuondoa lile tatizo na kuanza kushambulia zile seli ambazo zipo kwenye kongosho ambazo ni dhaifu, ambazo wewe hujajisababishia, wakati mwingine umezirithi genetically kutoka kwa mzazi. Now with that being said, pia tumeona changamoto kubwa pia inakuja kutokana na vyakula. Sasa tutarudi mwanzo tuone kwa namna gani unaweza kuimarisha hizi seli zako ziweze kuwa na afya. Lakini kabla hatujazungumzia hilo, tuangalie kwamba watu wengi ambao wanapata hii shida ya kisukari hiki type 1 diabetes wanapata shida sana kwenye ulaji wa vyakula. Na tunafahamu kwamba insulin imeumbiwa kusukuma sukari aina ya glucose. Na inapotokea kwamba umepata hili tatizo la type 1 diabetes, huwezi tena ukawa unakula hivi vyakula ambavyo ni vina glucose. Kwa mfano ulaji wa vyakula vya wanga kama ugali, wali, kadhalika mikate, unakula vyovyote vile ambavyo tunakula kwenye maisha. Kwa hiyo utakuta vinaleta stress kubwa kwenye mfumo wa damu na kuongeza glucose nyingi. Sasa inapotokea kunakuwa na glucose nyingi na inashindwa kusukumwa kupelekwa kwenye damu, na huku kwenye upande wa kongosho kunakuwa kuna udhaifu katika uzalishaji wa insulin. Insulin inazalishwa kwa uchache au wakati mwingine haizalishwi kabisa. Kwa utakuta ile sukari inakuwepo kwa wingi na kuanza kuleta madhara mengine ndani ya mfumo wa mwili. Kwa mfano unaweza ukapata mfumo wa nerves pia unaweza kuanza kuharibika, sawa? Yaani kwa maana ya kwamba nerves zinahusika na kupeleka taarifa kwenye ubongo kwa ajili ya kwenda kutafsiriwa, zinaweza zikaanza kuharibika. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukaanza kupata matatizo pia ya figo ambayo inasababisha kwa kuwepo na sukari nyingi mwilini, matatizo ya macho yanaweza yakaja, sawa? Na pia unaweza ukapata matatizo kadha wa kadha, hata wakati mwingine matatizo ya moyo.
Kwa hiyo tunamshauri huyu mtu ambaye amepata type 1 diabetes aende kula matunda, aanze kula matunda kwa wingi. Hivi vyakula vingine avipunguze. Ni kwa sababu gani tunamshauri yale matunda? Now don't be shocked kwamba matunda ni matamu ukahisi unaongeza sukari. Sukari ambapo ipo ndani ya matunda inaitwa fructose. Sasa kama ni fructose, fructose huwa inaingia moja kwa moja kupitia ini, kupitia process ya kitaalamu inaitwa diffusion process. Huwa haihitaji active transport kama vile sukari ya glucose ambayo inatokana na vyakula vya wanga, na huwa inahitaji pia homoni ya insulin kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya seli. Kwa utakuta unapotumia fructose au matunda unapata sukari ya fructose ambayo pia ni aina ya sukari ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza nishati ndani ya mwili na kuweza kuhuisha mfumo wako wa neva na ubongo na uti wa mgongo uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunakushauri moja kwa moja wewe mtu ambaye una kisukari ambacho ni type 1 diabetes uegemee sana katika ulaji wa matunda na kupunguza vyakula vingine, ukiweza kuacha kabisa, na pamoja na mitishamba ambayo inaweza kwenda kurectify matatizo ambayo yamepatikana kwenye mfumo wa kongosho, kuziimarisha zile seli, lakini pia kuweza kuimarisha tezi ya pituitary kwa sababu pia inahusika na kuzalisha baadhi ya homoni ambazo ni diuretic kwa ajili ya kusaidia hii tezi yako ya kongosho iweze kuzalisha insulin kwa ubora. Kwa kunapokuwepo pia na udhaifu kwenye tezi ya adrenaline, wakati mwingine hata tezi ya kongosho inaweza kushindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tutakupa mimea au formula maalum za mitishamba ambayo tumeiandaa kwa ajili ya tezi ya pituitary, lakini pia tutaangaliza kwenye mfumo wako wa kongosho tukupe dawa ambazo au mitishamba ambayo inaweza kukusaidia kwenda kuimarisha zile seli ambazo zipo ndani ya mfumo wako wa kongosho, especially the beta cells ambazo zinahusika na kuzalisha hii insulin. Then with that being said, ni lazima pia tuangalie mfumo wako wa kutolea taka, kwa sababu tunafahamu seli huwa zinaharibiwa na takataka ambazo zinakaa mwilini. Na hizi takataka ni tindikali. Na ikitokea kwamba tindikali hazitoki mwilini, utakuta zile seli zako zinaanza kuathirika, especially seli ambazo zipo kwenye kongosho. Kwa hiyo ni bora kabisa huu mfumo wako ambao tunaita lymphatic system huo unafanya kazi vizuri ili uweze kuondoa hizo takataka ambazo ni tindikali ambazo huwa zinaathiri na kuharibu seli za mwili. Sawa. Kwa hiyo ukianza kuweza kuziondoa hizi tindikali kupitia mfumo wa figo, kuzichuja kupitia mfumo wa figo zikatoka kupitia mfumo wa haja ndogo, utaanza kujitengenezea afya bora. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameshapata ile tatizo, hakikisha unaanza kula matunda kwa ajili ya kuweza kuingiza fructose na sio glucose. Kumbuka kwamba insulin imeumbiwa kusukuma sukari ya aina ya glucose, sio fructose. Fructose inaingia moja kwa moja kupitia diffusion process kupitia kwenye ini. Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kusababishia pia seli zako zikatumia fructose kwa ajili ya kutengeneza nishati inayotakiwa mwilini. Na baada ya hapo ni lazima utumie mitishamba kama nilivyoeleza mwanzo katika hizo hatua. Mitishamba ambayo inahuisha tezi za kongosho ambazo zinaimarisha zile seli beta cells. Then tuna mitishamba ambayo ni formula ambayo tumeandaa kwa ajili ya tezi ya pituitary, kwa sababu pituitary inahusika na kutengeneza kitu kinaitwa diuretic hormone kwa ajili ya kuweza kusaidia mfumo wako wa tezi ya kongosho uweze kufanya kazi vizuri, hasa hasa katika kuzalisha hii hormone ya insulin. Then after that ni lazima uangalie mfumo wako wa taka unaitwa lymphatic system kwa ajili ya kuondoa zile taka ziweze kuchujwa kupitia figo na ziweze kutoka kupitia haja ndogo, ili seli zako zisianze kuathirika kutokana na uwepo wa tindikali. Na usiwe na mashaka sana wala punguza wasiwasi, hili tatizo ni fixable hata kama ni genetic. There is no problem that haiwezi kuwa fixed kupitia natural remedies au natural approach. Kwa hiyo wasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road.